Baba, watoto wanamlalamikia baba, kila mambo hadi majirani wanamlalamikia baba. Inabidi baba ukae pembeni ujitafakari, si ndio? Hata watoto waulize, hivi wanangu nakoseaga wapi? Jitafakarini watu wa Kamuhanga. Kwa nini kata zingine zote zina ofisi? Na ofisi zimejengwa na mbunge. CCM oye! Kwa nini asije kujenga Kamuhanga? Eti kwa nini? Na haya ni maelekezo ya halmashauri kuu ya CCM ya mkoa iliyokaa tarehe 30 mwezi wa 5 2023. Matawi na kata na wilaya na mkoa zijenge ofisi. Kwa nini ninyi hamjaanza? Mnapingana na maelekezo ya halmashauri kuu ya CCM ya mkoa? Mnapingana na maelekezo ya mwenyekiti wa CCM ya mkoa? Tujengeni ofisi. Pale mlipojikwaa, jitathmini, mjenge ofisi. CCM oye! Mimi nategemea mje mniite. Hapa nilikuwa nategemea mtuombe hata kwamba ni rangi na nini tuwasaidie. Tunategemea muanze. CCM oye! Na mimi mkianza kwa wakati nitawachangia. CCM oye! Mkianza mwambie na mheshimiwa mbunge, mkianza nitamsupport mheshimiwa mbunge mifuko 20 ya simenti. CCM oye! Tunahitaji muanze. Tunahitaji ukiona chama kikiwa kimejengwa. Kwa nini ajenge kwingine asije kujenga hapa? Kuna shida pahala. Kuna shida? Kuna shida pahala. Na sisi tunapajua palipo na shida. Jirekebisheni. CCM oye! Ukiona mpaka tumefika ujue kuna CCM oye. Tunaipenda sana hii kata sisi. Hii kata tuna jirekebisheni. Kuna sehemu kuna shida. Kuna sehemu panavuja. Kajengeni. Ukiona nyumba inavuja, ondoa lile paa, weka paa jipya. CCM oye! Kaeni mjitafakari. CCM oye! Unajua ukiwa na zamana kubwa, muda mwingine piga ukweli. Umeelewa? Mimi yani safari ya kisiasa ndio nimeianza. Nikiwa mnafiki kwa umri huu, nikizeeka nitakuwa mchawi. Siwezi kukubali kuwa mnafiki. CCM oye! Lazima niwaambie ukweli. Watu wa Kamuhanga tunawahitaji mtathmini haraka na muangalie pale mnapokosea, chama kisonge mbele. CCM oye! Jambo jingine, mimi niwape tu salamu sasa. Nimetumwa na salamu na mbunge wenu, niwaambie tu kwa sababu sasa tumeshaambizana ya ukweli, alafu wazazi wangu wamo humu. Kuseka nako seka lolo. CCM oye! Mbunge anawasalimia sana. Anatambua tuko hapa, akaniambia nifikishie salamu. Anawapendeni sana. Lakini pokeeni salamu za mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Anawasalimieni sana. Haya niliyoyasema ni maelekezo yake na ujumbe wake. Tukijengeni chama chetu. Wana CCM hatuna mtu mwingine wa kutujengea chama chetu tofauti na sisi wenyewe. CCM oye! Jambo la pili, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Niliseme tuko kwenye mwaka tunahitaji kwenda kushinda. Pendeni tukajipange. Tunapofanya vikao vyetu viwe ni vya mkakati kwa ajili ya uchaguzi mkuu. CCM oye! Tunahitaji Mheshimiwa Rais arudi madarakani. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa tumeshamuidhinisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye mgombea wetu kwa kazi kubwa alizozifanya. Makubwa ameyafanya. Ninyi watu wa Kamuhanga ni mashahidi. Huku tulikuwa hatuna umeme. Leo tuna umeme kwenye vijiji vyote. Na hapo baadaye amesha saini mkataba, vitongoji vyote vinaenda kupata umeme. CCM oye! Ameleta zahanati. Ameleta huku mradi wa maji huko karibu kukamilika. Na ninyi hapa tutenki liko pale mlimani. Sio muda mrefu maji yatafika huku kwetu. CCM oye! Twendeni tukajipange, Mheshimiwa Rais ashinde. Tutajipanga tukiwa wamoja, tukiwa tumedhamiria na kuamua kufanya kazi hii. CCM oye! Lakini tunaenda kwenye uchaguzi wa madiwani na wabunge, si ndio? Uchaguzi wa kumpata mbunge wetu na madiwani wetu. CCM oye! Sasa hapa na ndio nimetumwa na chama nije niseme, mnisikilize vizuri. Tunaona wabunge wetu na madiwani wetu wamebakiza kama miezi 4 kumaliza muda wao. Kweli uongo? Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, tuwapeni muda wabunge na madiwani watimize majukumu yao. CCM oye! Kuna watu wameanza kujipitisha huko na kuna baadhi ya viongozi wameanza kubeba wagombea. CCM oye! Wanawapitisha huko, muda bado. CCM oye! Wakati ukifika, katibu mkuu wa chama akitangaza utaratibu wa kuchukua fomu, itakuwa ni huru kwa watu wote. Lakini kwa wakati huu tuwapeni nafasi diwani wetu Ngudungu na mbunge wetu Msukuma wamalizie kipande ambacho tulikuwa tumewapa 2020. CCM oye! Wakati ukifika itakuwa la wote. Hakuna mwana CCM atakayezuiliwa. Lakini kwa wakati huu ukipita utakuwa unafanya fujo kwenye chama chetu. CCM oye! Na mimi niseme, mimi ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Wakati ukifika tukaruhusiwa kuchukua fomu, vijana wenzangu wote jitokezeni kugombea. Hakuna atakayewazuia. Jitokezeni kugombea. Chama kinahitaji kijana mwenye sifa, kijana mwenye uwezo, kijana anayekubalika. CCM oye! Kwa hiyo jitathmini tu, kama una sifa unakubalika, lakini uwe unafuata taratibu za chama chetu. Usiwe na kivuruga chama chetu. Uwe msaada ndani ya chama chetu. Uwe unakipenda chama chetu. Na wana CCM watakupima, wanajua mtu sahihi ni yupi. CCM oye! Kwa hiyo wakati huu kujipitisha pitisha bado, sema bado. Muda gotare yangu bado, tuwape nafasi watimize majukumu yao.